Na habari za wakati huu mdau wangu, hope mambo yako yanaenda poa kabisa. Nikukaribishe basi ndani ya siku nyingine, wakati mwingine kabisa, muda na wasaa kama huu katika YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata zile habari kadha wa kadha kuhusiana na mambo ambayo yametokea, yanayozungumzwa au ambayo yako trending sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi tukiangazia Instagram. Unajua kwa sababu Instagram ndio mitandao ambao wasanii wengi huwa wana expose mambo yao, wanaonyesha sana mambo yao kuliko mitandao mingine yote, kiasi ya kwamba hata kama vitu vikitumwa huko Twitter au Snapchat utakuja kuvikuta huko Instagram. Kwa ndio maana mara nyingi sana tunaangazia IG. Anyway, mambo ni mengi sana ambayo yanatokea, lakini nikukumbushe tu kwamba leo ndio tarehe rasmi ya kumpumzisha kwenye makao yake ya milele Askofu Gertrude Rwakatare ambaye alifariki tarehe 20, lakini pia tuendelee ama tuzidi kumwombea ili Mungu aweze kumpokea salama na vitu vingine kama hivyo. Zaidi nikukumbushe pia juu ya kujikinga na corona, tuendelee kufuatilia yale maagizo ambayo tumepewa na sehemu husika ama serikali yetu, ili tuendelee kuzitunza afya zetu vema kabisa, na tusiweze kupata haya maambukizi. Anyway, karibu basi, na kilichonisogeza right now ama muda huu mahali hapa ni kukusogezea story fulani hivi, amazing story kutoka kwenye familia ya WCB au familia ya Diamond Platnumz. Anyway, kama unavyofahamu kwamba Zuchu sasa hivi ni miongoni mwa familia ya WCB, na sio WCB tu. Kuna siku niliwahi kukuambia kwamba ukiwa WCB na maana hata yule Mama Dangote au Uncle Shamte vile vile watakuwa ni wazazi wako, kwa sababu wale ni wazazi wa CEO ama mkurugenzi wa hiyo Wasafi. Kwa hiyo ina maana ukiwa pale, ina maana wale ni kama mama yako na yule ni kama baba yako. Na ndio maana hata kuna siku Mama Dangote alimposti Zuchu walijiposti wao na kusema wazazi wa Zuchu. Kwa ndo hivyo sasa. Imetokea story jana, walikuwa maeneo fulani hivi shopping. Mama Dangote akaanza kwa mbwembwe kabisa kuposti kama magari msafara fulani hivi, then akaja baadaye akaposti picha wakiwa huko shopping. Alikuwa Uncle Shamte, alikuwa Diamond, lakini vile vile walikuwepo Zuchu pamoja na bodyguard na mabodyguard zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa kama ni family. Then Mama Diamond akaandika pale watu kutu. Bana, la sijajua hii watu kutu ni kwa nini ameiandika, sijui ndio wao ni chama la watu kutu ama vipi, kwa sababu miongoni mwa picha alizoziposti ni alikuwa yeye Diamond, alikuwa yeye Mama Dangote, Diamond Cat, lakini pamoja na Zuchu, then akaandika watu kutu. Sasa pointi kubwa ni hipi? Unajua pointi kubwa hapa ni kwamba hii picha ambayo imeonekana kwamba wamempeleka Zuchu shopping ndo kitu ambacho kimezua gumzo. Nakumbuka vile hakuna mtu ambaye anapewa kipaumbele ama kupendwa sana WCB kama huyu Zuchu. Sasa sijui kwa kuwa ni newcomer ama ni vipi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu hata siku moja sijai kumuona nani Queen Darleen amepelekwa shopping, au hata siku moja sijai kuwaona wakina Lava Lava, sijui Rayvanny, Mbosso wamepelekwa shopping. Leo hii watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini Zuchu amepelekwa huko shopping, na ni kwa nini, yani ziko nyingi na mbona yani ziko kibao tu. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ndo hii, lakini kwa upande wa mashabiki wanasema kwamba kumbe ndio maana basi swag zote ambazo alikuwa nazo Tanasha amekuja kuonekana nazo Zuchu, kwa sababu kama Diamond anaenda na Zuchu shopping, ina maana na vile kama unavyojua kwamba ukienda shopping na mtu ukichagua kitu lazima muulize mwenzako, je, hii itanikaa poa ama hii ni hii na hii na hii ni vipi? Ko inabidi umuulize yule mwenzako. Ko kama Diamond Zuchu akiendapo akimuuliza Diamond kwamba hii vipi bro, iko poa, anaweza akamwambia maybe labda achana nayo, chukua hii. Ko ndo maana unaona kabisa kwamba baadhi ya vitu kuna mfanano fulani hivi, zile swag zote ambazo alikuwa nazo Tanasha kwenye mavazi, makeup na vitu vingine vyote, hata mapozi ya picha anayo sasa hivi Zuchu. Unajua hii habari nilileta juzi kati tu hapa. Sasa hili swala la kwenda shopping ndo limezidi kuwaaminisha watu kwamba inakuwaje Diamond ameenda na Zuchu shopping, ina maana ameenda kumnunulia nguo, ameenda kumchagulia nguo ama ni vipi? Kama ni hivyo basi si angemtafutia tu watu ama bodyguard, then angeenda nao Tuko shopping kuchagua kile ambacho atakipenda yeye, kwa sababu kama umeenda na Dai, kama umeenda na Mama Diamond, na maana hapo washauri watakuwa wengi sana, namna gani utoke ama namna gani uvae na namna gani vipi na vitu vingine kama hivi. Sasa hii story imekuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Tukizingatia Originalist juzi kati tu aliposti story inayofanana na hii, na mimi pia nikaja kukuletea habari hiyo kwamba muonekano wa Tanasha, ukimwona Tanasha kipindi alivyokuwa na Diamond na alivyokuwa kwenye mziki wake, hata location zake zinafanana kabisa na muonekano ambao unaonekana sasa hivi Zuchu. Sasa imepelekea watu kusema kwamba Diamond kwa nini asitafute kile kitu cha pekee kitakachofanya upekee wa Zuchu na sio mfanano pamoja na Tanasha, kwa sababu kama Diamond aliweza kumshauri Zuchu kwamba hiyo hiyo uimbaji wako kama ladha fulani hivi ya taarabu, basi hiyo ndo upekee wako, ama huo ndo utofauti, ndo kitu ambacho kitakutofautisha na watu wengine. Kama unavyojua kwenye mziki bana, sawa unaweza ukafanana sauti na mtu mwingine, lakini unaweza ukakitafuta kitu chako cha upekee, ubunifu fulani vile uwe tofauti kidogo na yule, kwamba usiwe kila kitu kwamba unafanana yule, hapana. Kwa Dai alimwambia kwamba hiyo hiyo sauti yako ya mwambao mwambao, kwa sababu huyu Zuchu alitokea kwenye familia ambayo wazazi wake wote wanaimba taarabu, hivyo ile sauti yake ile ina kama ina mwambao mwambao fulani hivi, na ndio maana watu wengi wanasema huko kwenye comment, ukipitia wale ambao wenye chuki binafsi wanakuambia mwimbaji gani Bongo Flava anaimba taarabu, sijui nini, huyu haimbi Bongo Flava anaimba taarabu na vitu vingine kama hivyo. Kumbe tu ni sauti yake ndo ni kama ya taarabu ya mwambao mwambao, lakini maneno ama content ya ule wimbo, ina maana ama ujumbe ule wimbo ni kama kibongo Flava, Bongo Flava, lakini vile vile hata mienendo ya ule wimbo ni Bongo Flava kasoro tu sauti. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimempa upekee nani? Upekee Zuchu. Sasa huku kwa upande mwingine wanasema sasa kwa nini Zuchu, I mean Diamond, usifanye Zuchu aendelee kuwa wa pekee hivyo hivyo, kwamba ukamtafutia na swaga zake kabisa ambazo hazipo kwa Tanasha, kwa sababu hivi ile inasomeka kwamba unataka yani unatamani kwamba awe hivyo, yani kwamba unatamani awe hivyo, alafu hivyo ambavyo unataka wewe tayari tulishamwona Tanasha yuko hivyo hivyo. Sasa unajua habari ni nyingi, kila mtu anazungumza lake. By the way, misielewi itakuwaje, na huenda mwenyewe Zuchu amependa basi kuwa na muonekano huo, japokuwa yule ni kama bro wake na anamshauri kwa kila kitu, inabidi amsikilize, lakini kuna ile kusema kwamba bro, mbona hivi, mbona hivi, tayari alikuwa anaonekana Tanasha, kwa nini mimi nisionekane hivi na vile na vitu vingine kama hivi. Kwa ndivyo habari inavyosomeka. Sijui mtazamo wako ni nini baada ya kuona hii picha kwamba hawa wanafamilia wameenda zao huko shopping. Lakini kwa upande wake Zuchu na yeye aliposti kwenye Instagram page yake na kuandika family, akaposti hiyo picha ambayo walikuwa huko shopping, yeye Mama Diamond, Uncle Shamte pamoja na Diamond na mabodyguard zao, akaandika pale family, kwa ni kwamba anafurahia sana kuwako WCB, ni kama wazazi wake na Diamond ni kama kaka yake. Watu wengi pale naelekea Zuchu ni mdogo sana kwao, na ndio maana wanamhendo sana katika kumfanya na yeye ajisikie huru ama ajisikie furaha kuwa pale, yani asione kwamba hapa ni mwendo wa kazi tu, hakuna zile nini kustarehe au hakuna vitu vingine vya kukumake up na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndio maana wanafanya basi ajisikie kwamba yuko nyumbani, kama yuko na mama yake tu hajakopa, kama yuko na ndugu zake tu wengine, na ndio kitu ambacho wanamfanya huyu Zuchu. Of course ni kitu kizuri, lakini kama amepelekwa shopping, naelekea kwamba kuna upendo wa hali ya juu, kwamba wanamkea na wanamuonyesha upendo, unajua, wanamuonyesha ule ushirikiano sio kwenye mziki tu bali hata wa kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Sijui mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari, na kumbuka hura kudrop comment yako kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.